Huu ni uwanja mkongwe kabisa, umeanza kutumika miaka ya 80 huko. Leo hii Mwadui FC, matajiri wa madini ya almasi hawa, wanavaana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam katika mchezo huu muhimu kabisa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na leo hii mechi kamishna wa leo hii Deogratias Rwechungura akiwaongoza wachezaji wa timu zote mbili wa Mwadui na Simba. Mimi naitwa Baraka Addison Mpenja, mwenzangu nitakuwa naye hapa Abdallah Mgubika. Leo hii unaitazamaje mechi hii? Yenyewe inaonekana itakuwa na upinzani mkubwa kwelikweli.
Hali ya hewa, pamoja na kusema hali ya hewa ni nzuri, lakini tunashukuru kwamba hali ya hewa hii itafanya leo mchezo wa leo tuuone vizuri. Hakutakuwa na mvua. Nafikiri watu wapenzi na mashabiki wa mji wa Shinyanga wataenjoy vya kutosha.
Kutoka hapa CCM Kambarage Shinyanga, dimba hili ambalo linatumiwa katika mchezo huu wa ligi kuu ya Kabumbu, Deogratias Rwechungura akiwaongoza waamuzi wa mechi ya leo wakiongozwa na Ngole Mwangole kutoka kule Mbeya, wakati line 1 ni Joseph Masija kutoka Mwanza, line 2 ni Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro, wakati fourth official ni Makame Mdogo, yani wa hapa hapa Shinyanga. Fair play, hiyo ni bendera ya shirikisho la kandanda la duniani kuonesha mchezo wa kiungwana ukiwa na vijana hawa wadogo kabisa. Leo pichi iko katika ubora hali ya juu. Bahati nzuri sana jua limewaka toka asubuhi na hivi sasa hali ya hewa ya Shinyanga iko safi kabisa. Kikosi cha Mwadui ni Zafana anaanza leo hii, Jerson Tegete kule mbele, Jadil Azizi, wakati Shaban Kado ndo anaongoza kikosi hiki. Unakitazamaje kikosi hiki cha Mwadui chini ya kocha Jamhuri Kihwelo?
Kikosi ni kikali cha Mwadui, hasa ukizingatia michezo yao miwili ni mitatu iliyopita wamefanya vizuri. Bila shaka wana confidence ya kutosha kuweza kufanya vizuri hasa katika uwanja huu wa CCM Kambarage.
Wachezaji wa akiba akina Amani Peter, Anthony Matogolo, mchezaji aliyekuwepo Mbeya City baadaye akaenda Panone FC, timu ya ligi daraja la kwanza, hivi sasa huko katika kikosi hiki cha Mwadui, pengine leo hii anaweza kaingia hapo baadaye. Wachezaji wote wako sawasawa kabisa, na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kina mabadiliko leo hii. Mchezaji mmoja Hassan Suleiman Isiaka nahodha, ambaye alilaumiwa kama akafungisha katika ile sare ya 1-1 pale CCM Kirumba, leo ana majeraha kidogo, hayupo uwanjani. Justin Majavi hakuwepo, kaanza. Unakiangaliaje kikosi hiki ambacho hakina mabadiliko sana zaidi tu ya Isiaka hayupo, Majavi kaingia leo hii?
Kikosi bila shaka na kikosi cha Simba na chenyewe bila shaka ni kizuri. Bila shaka tutegemee kuna mambo mazuri yatatokea.
Wachezaji wa akiba, Awadhi Juma ameingia, anachukua nafasi ya Joseph Kimwaga ambaye alikuwepo katika wachezaji wa akiba mechi iliyopita, leo hayupo, kwa hiyo kaingia leo hii. Mwinyi Kazi Moto kama kawaida, Majwega Kiongera wapo, na mkuu wa mkoa wa Shinyanga yeye ndo mgeni rasmi wa mechi hii Ali Nasro Lufunga akisalimiana na Deogratias Rwechungura ambaye ndo mechi kamishna ama kamisa wa mchezo huu wa leo. Uwanja huu wa Kambarage ni moja kati ya viwanja ambavyo vina utamaduni wa mgeni rasmi. Namuona mzee Hassan Dalali, yupo mmoja kati ya viongozi wa zamani wa Simba, alikuwa mwenyekiti, yupo leo hii kuchagiza ushindi.
Mzee Hassan Dalali bila shaka.
Ngole Mwangole akimkaribisha Nasro Lufunga, mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Bila shaka ni taratibu tu za kawaida. Hamisi Friday Kiiza yeye ndo nahodha leo hii wa klabu hii ya Simba. Mechi iliyopita Hassan Suleiman Isiaka ndo alikuwa nahodha. Kumbuka nahodha mkuu ni Musa Hassan Mgosi ambaye mechi kadhaa hivi amekuwa hachezi. Abdi Hassan Banda, Saidi Hamisi Ndemla, Ibrahim Ajib yupo, na ni moja kati ya kikosi ambacho kinajitahidi kutetea nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu toka mwaka 2012 hakijachukua tena ubingwa wa ligi kuu.
Bila shaka
Waamuzi wa mechi hii ya leo wakisalimiana na mgeni rasmi Ali Nasro Lufunga, mkuu wa mkoa, Shaban Hassan Kado, golikipa huyo wa Mwadui FC na ndo mchezaji bora wa msimu uliopita kwa maana ya walinda mlango bora wa msimu uliopita.
Shaban Kado alifanya vizuri sana katika msimu uliopita. Ni mategemeo vile vile anaendelea kuchuma ubora wake hali ya kuwa akiwa na timu ya Mwadui.
Nisa Alfan leo hii ameanza katika kikosi. Jerson Tegete, mshambuliaji wa kati wa Mwadui, ndo leo anafanya kazi kule mbele. Kwa hiyo leo hii lazima tuone kandanda maridadi kabisa. Huu ni mchezo wa kwanza Simba kucheza na Mwadui katika ligi kuu ya kandanda toka wapande msimu huu wa 2015-16. Taratibu zimeshakamilika na mashabiki wamejitokeza si kiasi kikubwa sana tofauti na michezo huko nyuma, lakini wapo wengi, hasa jukwaa lile la mzunguko ambapo kiingilio chake ni 5,000 tu leo hii katika uwanja huu wa CCM Kambarage.
Hii inaweza nikazungumzia kwamba mashabiki wanaendelea kuingia katika uwanja huu wa CCM Kambarage, na kama unavyoona wanazidi kujaa katika majukwaa yale ya mbali, ukiangalia na jukwaa lile kuu. Tutegemee mpira ambao ni wa kuvutia, mpira ambao ni wa ufundi mwingi, pia na mpira ambao utakuwa una mwelekeo, tujue nani ataweza kupata ushindi kwenye uwanja huu leo.
Nasaha hizo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, wenyewe wanaita Shy Town, Ali Nasro Lufunga. Bila shaka na waasa vijana wacheze kandanda ya kiungwana, akiwa na mzee Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba. Wanawasalimia mashabiki waliokaa jukwaa kuu, vijana wa Mwadui ambao ndio timu mwenyeji, wakianza kuwasalimia wachezaji wa Simba ambao ndio timu mgeni leo hii wakitokea kule Mwanza. Walitoka sare ya goli 1-1 na Toto African katika uwanja wa michezo wa CCM Kirumba Mwanza. Ilikuwa ni mwishoni mwa juma lililopita, wakati Mwadui wakiwa katika uwanja wao wa kule Mwadui katikati kabisa kule katika mji ule wa Mwadui ambao ni maarufu kwa madini ya almasi, walishinda magoli 2-1 dhidi ya Ndanda Mtwara Kuchele. Kwa hiyo leo hii wanaingia wakiwa na morali kubwa kabisa. Waamuzi wa mechi leo, Ngole Mwangole kutoka Mbeya, line 1 Joseph Masija, line 2 Sylvester Mwanga Makame mdogo, fourth official, ambapo leo hii ndio natafsiri sheria 17. Tarehe kama ya leo tulicheza mchezo dhidi ya Simba. Picha kumbukumbu, vijana wa Mwadui kikosi hakina mabadiliko. Leo hii Pononga hayupo, ambaye amejiunga na klabu ya Yanga katika dirisha la usajili, lakini nafasi yake imechukuliwa na vijana wengine. Niza Halfani kaanza leo hii na Jamali Simba Mnyate. Vijana wa Simba wanaonekana hawana wasiwasi, Jonas Mkude akiwapa nasaha, wakati namuona kwa mbali goalkeeper Vincent Dipo Angban, Saidi Hamisi Ndemla, moja kati ya viungo maridadi kabisa wa klabu ya Simba, kiungo mchezeshaji huyo akiwa akizungumza na wenzake. Justice Majavi kaanza, wakati Hamisi Kiza na Shaban Hassan Kado wako wanazungumza. Hao ni mashabiki. Ukiangalia tu ile bendera ya Mwadui FC, moja kati ya klabu tajiri kabisa katika mipaka hii ya Tanzania. Mashabiki wako wanaonekana wameshika tama, sio wana wasiwasi, wanacheza na mnyama Simba. Picha pamoja hiyo, Hassan Kado na Hamisi Friday Kiza.
Hawana hawana.
Uganda anamwita Diego, ni moja kati ya washambuliaji wa kuangaliwa sana na magoli 8. Ngole Mwangole anawatakia wenzake mchezo mwema leo hii. Mashabiki wa Simba walio wengi wamesafiri kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine ya pwani, wamekuja kuishuhudia timu yao. Ukiangalia wengine wameshika tama, ile lugha ya mwili tu inaonekana wanahitaji wanaona.